Consultancy and knowledge sharing. Thus, this conference, taking place in the Academy's premises, catalyzes the vision and mission of the Academy. It is therefore expected that the conference will contribute much to national policy frameworks, as the theme aligns with the sixth phase government under Her Excellency President Samia Suluhu Hassan's agenda of human welfare and socio-economic transformation by 2025. Ladies and gentlemen, like other higher learning institutions worldwide, the Academy has a number of functions. One of its functions dwells on the organization and coordination of conferences related in events of social sciences, leadership, and continuing education. The present event of this conference justifies the commitment of the management to perform its functions as stipulated in the act of its establishment. I congratulate you for arranging and coordinating this conference. We need to put our hands together for that. It is my expectation that such kinds of conferences will continue being your normal tradition of knowledge sharing with the general public. On the other hand, I expect that such conferences will form the basis of developing possible solutions to various socio-economic and political challenges facing our country, Tanzania. The main theme of this conference, as I said earlier on, reads, The Legacy of Mwalimu Nyerere in Improving Human Welfare and Socio-Economic Development. This theme raises the question of what is the prevailing social, cultural, economic, and political sphere space to attain sustainable development. It is expected that through wide and extensive discussions during the said sessions, individuals will learn and learn and relearn the role of improving human welfare and socio-economic issues in transforming society and socio-economic development so as to attain its sustainability. The emphasis is to reflect on the late Mwalimu's contributions towards this theme. The key output of this conference is to inform our policy stands towards a sustainable development path in which the globe is engaged. Therefore, deliberations through this conference, structured in various sub-themes, are expected to inform on the different pathways to sustainable development, bearing in mind human welfare and socio-economic development of Tanzania and its people at large. Ladies and gentlemen, as it appears, the theme of this conference is of particular relevance to Tanzania. The President of the United Republic of Tanzania, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, is a good believer of this as she strives to integrate social, cultural, political, economic, and environment to accelerate sustainable development of the country and fulfill the Agenda 2030 of the United Nations. Because of this, conference proceedings are expected to shed light on the existing Tanzanian vision, which emphasizes on industrialized economy. As we are all aware, education is the only way of liberating mankind from the lowest to the highest stage of development. The type of education referred to here is not merely the formal and organized systems which is provided in classroom settings. This conference, therefore, is quite enough to offer education which consequently liberates mankind. The different issues that are going to be presented and discussed at this conference are expected to be of great relevance for the academic community, our nation, and the world at large. The four sub-themes, namely, 1, ignorance as an enemy of socio-economic development; 2, initiatives for poverty alleviation; 3, disease management for improved well-being; and 4, leadership and good governance in the fight against ignorance, poverty and disease are pertinent and expected to significantly educate the globe audience in issues regarding human welfare and socio-economic development resulting to sustainability.
Dear Rector, now it's your turn. On behalf of the Ministry of Education, Science and Technology, I assure you our cooperation to the management of the Mwalimu Nyerere Memorial Academy in different academic matters, including those which have particular interest in the cause of human welfare, socioeconomic development and related matters. It should be noted that academic conferences like the one which I'm about to officially open deliver messages to leaders, academic community, and the general public on various challenges encountering our nation, and possibly the way forward. Therefore, such events are of great relevance to students, young academicians, and other scholars. The conference offers an opportunity to grasp analytical and multidisciplinary issues from different intellectuals and think tanks, and different think tanks who are supposed to attend the conference. Ladies and gentlemen, once again, I congratulate the management of the Academy for organizing this educative event in commemoration of the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, the first president of the United Republic of Tanzania and the father of nation. Outcomes from this conference will be of great importance not only to Tanzanians, but will also be beneficial beyond the borders of our country, Tanzania. Having said that, I wish you fruitful deliberations, and I now declare that the conference with the theme, The Legacy of Mwalimu Nyerere in Improving Human Welfare and Socio-Economic Development, is officially open. Namalizia kwa kusema asanteni kwa kunisikiliza.
Jamani, makofi mengi mgeni wetu rasmi.
Mtazamaji wa TBC1, huyo ni Dr.
Makofi mengi kwa mgeni wetu rasmi. Na sasa mkutano wetu umepata baraka, sababu Dr.
Francis Michael. Yeye ni katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Francis yeye ndiye mgeni wetu rasmi, katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Ndiye ambaye amefungua rasmi kongamano la siku mbili la kitaaluma la kumbukizi ya Mwalimu Julius Nyerere, ambapo katika kongamano hili la kitaaluma takribani mada 30 au tunasema maandiko ya kitaaluma 30 yanatarajiwa kuwasilishwa ndani ya siku hizi mbili, ambapo lengo lake kuu ni kung'amua falsafa za Mwalimu Julius Nyerere katika swala zima la maendeleo ya wananchi, ambapo ndio lengo kubwa la kongamano hili la kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tumepata tulikuwa naye mara nyingi tu kwenye umoja wa elimu, tulikuwa naye hapa, alikuja kuweka Mwalimu Julius kubwa Tanzania bora tulikuwa naye hapa, alikuja waziri wa elimu, na leo pia yuko hapa sasa ni mdau mkubwa wa chuo chetu cha kumbukumbu Mwalimu Nyerere. Tumpongeze tena kwa makofi mengi tena. Bila kupoteza muda, naomba mgeni rasmi uruhusu tupate picha ya kumbukumbu tukuruhusu kwenda kuendelea na majukumu mengine ya ugeni wetu wa taifa. Naomba tayari wenzangu wapiga picha tuanze na picha ya meza kuu kama ilivyo. Baada ya hapo, wakuu wa idara naomba tusogee. Wakuu wa idara naomba tusogee.
Baada ya ufunguzi rasmi wa kongamano hili kufanyika, kinachofuata sasa ni picha ya kumbukumbu.
Mbona siwaoni mtiririko wakuu wa idara?
Baada ya picha ya kumbukumbu, kitakachofuata sasa ndio mawasilisho ya mada mbalimbali yataanza, ambapo mtazamaji, kama ambavyo nimekufahamisha, kuna mawasilisho takriban 30 kutoka kwa wanataaluma 30, na wengi unaowaona katika kongamano hili mtazamaji, ndio wanataaluma wenyewe ambao miongoni mwao ndio walioandika maandiko hayo.
Niweke nyuma kwa sababu wanapiga kusimama huko. Tukishamaliza meza kuu, tunaomba wakuu wa idara mpande katika ngazi mje huku kusimama nyuma. Mngepandia tu hata hapa mngepita. Mnaweza mkapata tabu kidogo. Karibuni wakuu.
Mtazamaji wa TBC1, tupo katika kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, ambaye kwa mwaka huu tutakapofikisha tarehe 14 mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa, tutakuwa tuna enzi miaka 23 tangu afariki dunia.
Wakati wakuu wa idara wanapata picha, watoa mada mliopo na nyinyi mjiandae. Watoa mada ambao mpo mjiandae. Kama tuna wa idara tuishie hapa, utapata kweli? Au piga mara mbili.
Tunasema miaka 23 bila Mwalimu, ambapo hayati baba wa taifa alifariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999 akiwa na miaka 77, akiwa ndiye baba wa taifa la Tanzania, lakini pia akiwa ni miongoni mwa viongozi walioacha historia katika taifa la
Watoa mada wajiandae. Tayari, asante, tutoke hapa. Tutamaliza na kundi la pili la wakuu wa idara.
Naomba watoa mada ambao tupo kwa wakati huu tujiandae pia kwa picha.
katika bara la Afrika kwa kusaidia mataifa mengine ya Afrika kupata uhuru, ambapo yeye alikuwa anaamini katika Afrika moja, na akiwa anaamini kwamba Afrika ikiwa moja itakuwa rahisi kupata uhuru wa kiuchumi ambao ndio ambao mataifa ya Kiafrika wanapambana nayo sasa hivi baada ya kupata uhuru wa kisiasa.
Tunaendelea na wakuu wa idara. Watoa mada tu. Sawa, vizuri.
Mtazamaji wa TBC1, wakati wa kumbukizi ya miaka 23 bila Mwalimu, lakini pia kumbukizi ya mwaka huu inaenda sambamba na kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, ambapo ingekuwa hai ingekuwa na umri wa miaka 100, na alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoani Mara.
Haya, asante. Watoa mada, kama kuna na watoa mada basi mnabakia, mnabarikiwa, mnapata picha, nafasi zenu ni mbili, mkuu wa idara, lakini pia mnatoa mada. Haya, na kama hivyo ndivyo watoa, karibu. Kama hatutosha, lakini nadhani tutatosha. Wakuu wa taasisi ama wawakilishi wa wakuu tujiandae.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo unafahamu, kumbukizi ya Mwalimu Nyerere huwa inaenda sambamba na sherehe za kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo kwa mwaka huu kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru zinafanyika mkoani Kagera
Wakuu wa taasisi ama wawakilishi wamewawakilisha wakuu wa taasisi, naomba tusogee kwa ajili ya picha. Haya, asanteni. Wakuu wa taasisi ama wale ambao wamekuja kuwawakilisha wakuu wa taasisi,
na tarehe 14 pale Bukoba, ambaye atakuwa mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo mtazamaji wa TBC1 tayari mbio za Mwenge zinamalizika malizika na tayari mikoa 31 imefikiwa na vijana 6 waliopewa jukumu hilo kutimiza hilo ndani ya siku 195 wamefanya vilivyo kabisa.
karibuni tupate picha ya kumbukumbu. Serikali ya wanafunzi jiandae. Serikali ya wanafunzi naomba tujiandae haraka haraka. Wakuu wa taasisi karibuni, ama wawakilishi wao. Serikali ya wanafunzi naomba tusogee mbele. Asanteni viongozi. Serikali ya wanafunzi. Na mwisho kabisa tutamaliza na kamati yetu ya maandalizi. Kamati ya maandalizi, na naomba niwaone hapa mbele mkisogea. Kamati ya maandalizi.
Kwa hiyo tunapozungumza hivi sasa katika viwanja vya Kaitaba pale Bukoba mkoani Kagera, wiki ya vijana inaendelea, ambapo tarehe 14 sasa itakuwa ndio kilele cha kumbukizi,
Tunaomba kamati ambayo imefanikisha jambo hili.
kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo huwa inaambatana na kumbukizi ya hayati baba wa taifa Julius Nyerere, na ndiko ambapo huwa tunapata wasaa kama Watanzania kuendelea kutafakari yale mazuri ambayo baba wetu wa taifa alifanyia taifa hili.
Karibuni wanakamati.
Kikubwa ambacho tunajivunia zaidi ni kuwa Tanzania ambayo ni kisiwa cha amani na ambayo ni mfano bora duniani.
Haya, asanteni.
Katika kongamano hili la kitaaluma, mtazamaji wa TBC1, nao kauli mbiu yao inasema The Legacy of Mwalimu Nyerere in Improving Human Welfare and Socio-Economic Development. Kwa maana ya kwamba tunakumbuka kwa maana ya mapambano ya Mwalimu Nyerere, kwa mfano mapambano matatu ambayo makubwa taifa limekuwa likipambana tangu tupate uhuru, tukipambana na maradhi, tukipambana na ujinga, tukipambana na umaskini. Je, ni kwa kivipi mapambano hayo sasa yamewezesha katika kubadilisha maisha ya watu?
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa baraka zako za ufunguzi wa mkutano wetu ya Baba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sasa tunakuruhusu uende kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu.
Na ndio lengo kubwa. Lengo lingine, mtazamaji wa TBC1, ni kuendelea kurithisha kizazi hiki kwamba taifa hili halipo kama lilivyo peke yake lilijileta mwenyewe.
Na kama ulivyoona ratiba, sisi sasa tunaingia katika mada mbalimbali, na mwenyekiti atakayetuongoza hapa nadhani ni Dr.
Kuna watu ambao wamefanya kazi kubwa, na miongoni ambao wamefanya kazi kubwa ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere.
Beatrice, ya?
Kwa hiyo hizi nyakati pia za kuendelea kurithisha kizazi kimoja baada ya kingine kwa kuwaeleza kipi ambacho kimefanywa na waasisi wa taifa hili.
Haya, Dr. Angela Kavishe ndio atakuwa mwenyekiti kwenye session yetu ya kwanza. Haya, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Sasa tunakuruhusu DJ, hebu tusikize mgeni rasmi.
Mtazamaji wa TBC1, sehemu ya kwanza sasa ya tukio hili ndivyo inavyomalizika, ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr.
Naomba tu yake na makofi mengi.
Francis Michael ameshafungua rasmi kongamano hili la siku mbili la kitaaluma la kumbukizi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Na ni matumaini yangu mtazamaji wa TBC1 umepata
Haya, DJ acha mziki, naona wenzetu wanahabari wanazungumza na mgeni rasmi.
ambayo ni muhimu zaidi katika kongamano hili, mtazamaji wa TBC1. Baada ya hapo ni mapumziko na mawasilisho mbalimbali sasa yataendelea.
Naomba utulivu kidogo.
Unaendelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.
Ulitengeneza taifa ukalisimamisha, hakuna anayebisha.
Mtazamaji wa TBC1 hivi sasa ni wanataaluma pamoja na wageni mbalimbali ambao wamehudhuria kongamano hili la kumbukizi ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, wakisubiri mawasilisho mbalimbali ambayo yameandikwa na wanataaluma. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada kutoka katika chuo hiki cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Asante sana na nikutakie utazamaji mzuri.
DJ punguza sauti.